Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club watakwenda kucheza na klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wanakamata nafasi ya pili katika michezo 13 ambayo wamecheza, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo minne na kupoteza michezo miwili. Katika michezo 13 ambayo Simba wamecheza, wameshinda mabao 14 huku wao wakiruhusu magoli 6, kwa maana kwamba wana goal difference 8 na wana alama 25 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Simba Sports Club wanakwenda kucheza katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku kuwakaribisha Tanzania Prisons, ambao Tanzania Prisons mpaka sasa tunapoongea wanaburuza mkia katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 13, wameshinda michezo mitatu, wamesare michezo miwili na kupoteza michezo 8, wamefungwa magoli 18 huku wao wakishinda mabao 8, wanadaiwa magoli 10, wana alama 11 zinazowafanya kuburuza ama kushika mkia katika msimamo wa ligi kuu wenye timu 16, na Tanzania Prisons wao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club. Sasa kuburuza mkia kwa Tanzania Prisons na Simba kushika nafasi ya pili, hii haimaanishi kwamba mchezo utakuwa mbaya. Kama kawaida, Tanzania Prisons tunajua ni wazee wa pira gwaridi, ni timu ambayo ikikutana na hivi vilabu vikubwa inakamia sana. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons ni mchezo mzuri ambao watu wengi wanautazamia kuwa bora, kwa sababu Simba ametoka kujeruhiwa katika michezo mitatu, hajapata matokeo mazuri ya ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania Prisons na wao wanahitaji kujiokoa katika kilele kile cha kushuka daraja. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Tanzania Prisons. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi cha Simba, tuangalie wachezaji ambao watakosekana. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Benjamin Asukile. Benjamin Asukile ni majeruhi, lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Simba wachezaji ambao watakosekana ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ni Dennis Kibu ambaye ni majeruhi, lakini anatazamiwa kurudi kiwanjani siku za karibuni. Mchezaji mwingine ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyo anacheza safu ya kiungo mkabaji. Huyu anatarajia kurudi nyumbani baada ya wiki tatu. Lakini mchezaji mwingine ni Tadeo Luanga ambaye amepata majeruhi, na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Huyu alikuwa katika majukumu ya timu ya taifa ya Malawi, amerejea katika kikosi cha Simba lakini bado hajawa fiti kuweza kuhimili mchezo huu wa Tanzania Prisons. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kama kawaida, golini siku hii atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambao tunaweza kusema kwamba wanafanya poa sana katika michezo 13 ambayo ameweza kucheza akiwa na klabu ya soka ya Simba. Aishi Salum Manula ana clean sheet. Tukisema clean sheet basi ana clean sheet 7. Kwa upande mwingine Aishi Salum Manula anakamata nafasi ya kwanza kama golikipa ambao anaongoza kwa kutoa clean sheet. Siku ya leo atakwenda kusimama langoni. Lakini kwa upande mwingine ifahamike fullback namba 2 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe, na fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, na namba 4 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, na namba 5 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Hao ndio mabeki wa nne wa klabu ya soka ya Simba ambao watakuwa na kazi ya kumlinda Aishi Salum Manula. Kama kawaida Simba watakwenda na viungo wawili, yani double pivot, kwa sababu mfumo ni 4-2-3-1. Basi double pivot ya Simba ni kama ifuatavyo. Namba 6 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kucheza Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ni kiungo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari sasa pale timu inapokuwa Kushambuliwa na ni box to box midfielder, kwa maana kwamba anajua kukaba na anajua kukaa kwenye maeneo ambapo mpira unapokuwepo, basi ni kiungo ambaye anajua kukaba na ni kiungo ambaye anajua kupiga pasi zile fupi. Lakini namba 8 wake atakwenda kusimama Larry Kamucha Chabwalya. Larry Kamucha Chabwalya ni kiungo ambaye atakuwa na majukumu ya kupeleka mashambulizi mbele na kazi ya kukaba atamwachia Sadio Kanouté. Kwa hiyo hao ndio viungo wawili ambao watakuwa na kazi ya kukaba na pamoja mwingine ni kusapoti mashambulizi mbele, hapa Larry Bwalya pamoja na Sadio Kanouté. Lakini viungo watatu wa mbele wa klabu ya soka ya Simba hawa ni viungo ambao watakuwa wakitoa support kwa mshambuliaji na kuja kuchukua mipira kutoka kwa namba 8 Larry Bwalya. Basi kama kawaida winga namba 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. BM3 Super BM ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, basi kasi yake na skills zake, ana uwezo wa kuwachambua mabeki, atakwenda kusimama namba 7. Na namba 11 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho amekuwa katika kiwango bora sana especially katika uwanja wa Mkapa. Pape Ousmane Sakho atakwenda kusimama namba 11. Kasi yake na uwezo wa kubadilishana namba, kuingia ndani na kisha ana uwezo wa kupiga mashuti nje ya box, atakwenda kusimama namba 11. Na namba 10 wa Simba atakwenda kusimama the Triple C, the Magician midfielder Clatous Chama, the Triple C Mwamba Lusaka atakwenda kusimama namba 10. Na namba 9 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere. Meddie Kagere ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Meddie Kagere atakwenda kusimama namba 9. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kiba kutakuwa na golikipa namba 2 Beno Kakolanya, kutakuwa na Israel Patrick Mwenda, kutakuwa na Pascal Sejiwawa, kutakuwa na Erasto Donyoni, kutakuwa na Meddie Kagere, Joe Raphael Boko, bila kumsahau Jimson Mwanuke, Yusuf Muiru na mchezaji mwingine ambaye atakuwepo katika bench ni Hassan Dilunga. Bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba kikiwa kinatumia mfumo wa 4-2-3-1 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons. Bwana, tuambie kwa upande wako, nenda eneo la comment kwa kikosi hiki cha Simba, Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Nenda, asante kwa kuwa nasi, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.